Kijana wenu hapa Saitone Music kutoka SMTZ.
Andika kwanza. Mpaka ukishaandika ndo unachapa. Ili na ile ya chini itakuwa.
Leo nipo hapa katika ofisi ya Kajenjere TV na Kajenjere Print.
Bora ni moja na tatu.
Kwa hiyo inahusikana na mambo ya kuprinti kofia, kila kitu ambacho unakihitaji katika ofisi.
Wewe andika hapo, kwanza andika hapo. Andika maelezo yako
Kwa hiyo kwa leo tumeamua kuwatembelea hapa kufanya mazungumzo nao kidogo.
Yes, welcome back in the business. Ili kuwa kwanza kupata infotainment zote, kuwa kwanza kupata habari zote za kiburudani, basi make sure to follow kwenye Instagram page yetu @KajeTV, lakini pia hakikisha unaenda mjini YouTube pale una subscribe kwenye YouTube channel yetu, andika Kaje TV ili uendelee kupata maburudani yote, uendelee kupata ma infotainment yote, uendelee kupata updates zote. My name is El Nino. So make sure pia unanifollow kwenye Instagram page yangu, andika El Nino_Garden Poison Voice. Niko na mwana unapiga naye story. Oh, inakuwaje mwanangu?
Oh, mwanangu poa sana.
Kama kaa.
Sana.
Wanakuita kwa majina, wanakutambua kwa jina gani kwenye Instagram na maeneo yote ambayo unatumia kwa ajili ya kutafuta ugali?
Instagram natumia official Saitone, ndio hilo ambalo natumia pia kwenye kazi yangu ya music.
Official Saitone.
Naam.
Una miaka mingapi au una muda gani kwenye industry?
Kwenye huu muziki mimi na muda mchache tu, ni nusu mwaka hivi.
Okay.
Yeah.
Unafikiri nini kinasababisha labda game kama game haifiki mbali kama ambavyo tunatarajia?
Ugumu mimi ambao nauona kwa mtazamo wangu, kwanza pesa. Pesa ya kufanya kazi inakuwa ni hafifu kidogo. Yaani kwa mimi ninaoona ndio hicho hapo. Yeah.
Okay, wewe kama wewe so far ulikuwa na malengo wakati unaanza kufanya kazi na nini? Kuna namna yoyote labda kuna malengo umefikisha labda mpaka hapo unahisi yeah, haya ambayo nilikuwa nimeya target kidogo yamefika?
Kwa malengo ambayo niliya target kidogo ni mashabiki. Mashabiki ndio hao ambao najivunia kidogo kwa sababu ndio wanafanya muziki wangu unakuwa viral zaidi. Yeah.
Na naona numbers zipo pale YouTube nini, so far ni kitu kizuri. Unatamani kufanya kazi na nani labda kwenye industry kwa sasa ndani na nje ya Tanzania?
Kwa hapa Tanzania na natamani Mungu akijalia, kwanza ni uzima tutangulize. Nilikuwa nahitaji nifanye kazi na Harmonize kwa sababu na muappreciate sana.
Konde Boy.
Yeah, Konde Boy kwa sababu vitu vingi amevipitia. Kwa hiyo kiufupi siwezi nikazungumzia alivyovipitia. Kwa hiyo natamani siku moja nifanye kazi na mwenyewe kwa sababu anatia watu nguvu sana. Wasikate tamaa katika huu muziki wa Tanzania kwa sababu una vitu vingi, vidimbwi nini. Yeah.
Kwenye industry watu wengi maartist wanakuwa na kiki. So ikitokea mtu amekuja kama umepata management nakwambia mzee tufanye kiki, mziki uende, unafanya?
Hapo nitaangalia kidogo kwa sababu kiki zenyewe utaweza ukazifanya zikakuchoma hivyo.
Nijibu ndio hapana, utafanya utafanya?
Hiyo nitafikiria, siwezi nikakupa jibu sasa hivi. Yani naam.
Okay, sawa, tufanye utafikiria. Na vipi kuhusu kama utakuwa unafuatilia Dulla Makabila, msanii wa Singeli, waga anasema mimi naenda kwa mganga, mimi naroga, mimi mkali.
Naam.
Wewe ushawahi kwenda au huo unaenda au unaamini huko?
Kwa mganga bado sijawahi kwenda. Sijawahi kwenda na sidhani, sijui labda kama nitafanya hivyo.
Mwanao akwambia mwanangu twenzetu ili magoma aende mjini.
Kuenda huko magoma mazuri ndio atakufikisha mjini, sio mganga kufikisha mjini.
Na sasa siku inabidi wanasema sijui nini nyota sijui nini zipande na nini.
Hapana, nyota sio. Fanya mziki mzuri, mashabiki watakufuata, sio wewe uwafuate mashabiki. Ukifanya kazi nzuri na imani itakufikisha pale ambapo unahitaji kufika, kwa sababu ukisema utaenda kwa mganga kule, hapana, mimi siamini mzee.
Kwa hiyo kwa mganga uende.
Hapana, fanya kazi nzuri. Ngoma moja tu ukifanya kazi nzuri itakufikisha malengo ambayo unahitaji wewe.
Basi umekataa kwa mganga. Siku hizi vijana wanalelewa na watu wazima. Kama nyie maartist wanapata limama na kulea ili magoma aende mjini, anawekeza hela. Uko tayari?
Sugar mami mzee.
Eh.
Tuachane na hiyo bwana.
Okay, zungumza na mashabiki wako, waambie unapatikana kwa majina gani YouTube, exclusive yoyote, magoma mapya ili wakupate na mambo mengine yaende.
Bana, mimi katika kuzungumza na nyie mashabiki ambao mnanifuatilia, na kazi kama mbili hivi ambazo zipo zinazunguka zinaumiza vichwa watu wengi sana. Hivi karibuni ambao nahitaji nifanye video, Nyimbo ambayo inaitwa Sawa. Natumai nyie wenyewe mnaiona inaenda kasi sana. Ni muda mchache tu imefikisha views kadhaa. Kwa hiyo mkitaka kunifuatilia zaidi katika YouTube mnanipata Official Saitone, ukiingia Instagram Official Saitone. Kwa hiyo kwa mengine zaidi ni kusubscribe, ku like na kushare ili kuweza kupata kazi zangu kwa haraka zaidi na ili uwe wa kwanza kabisa. Yeah.
Thank you for your time.
Shukrani bro.